Na ndio nikakuambia kwamba tukio la Karbala halitosahauliwa kwa sababu kinachozungumzwa ni madrasa mbili, kinachozungumzwa ni mitazamo miwili, mtazamo wa Mungu na mtazamo wa kishetani. Hivi unaona, baada ya kuyasoma haya maneno ya Mtume yaliyothibiti, yanayojulikana na ambayo tumemuona Mtume mwenyewe baadhi ya maswahaba zake wakifa, yeye mwenyewe anasimama kuwasindikiza, bali tumemuona baadhi yao yeye mwenyewe akiingia kaburini. Je, ni sawasawa kilichotendeka cha kuuacha mwili wa al-Imam al-Hussein alayhi salam juu ya ardhi kwa muda wa siku tatu pasi na kufanyiwa mambo haya? Siku tatu kando kando ya walipouawa masharifu, kando kando ya walipouawa kizazi cha Mtume, lipo kabila linaishi, kabila la Bani Asad. Je, kuna haki ya mambo haya kuto kutekelezwa na kuachwa? Lakini yaliachwa, mwili wa Husaini ukabakia siku tatu mpaka akaja mwanawe Zainul Abidin kwa kutoroka gerezani kuja kumzika baba yake. Utaona umma wa Kiislamu ulivyokuwa maiti kipindi hicho. Utaona dhamira zilivyokuwa haziko hai. Al-Imamu Sajjad katika maneno aliyoyasema alipokwenda kumzika baba yake, alikumbuka ya kwamba siku zote mtu anapokufa, anapotaka kuswaliwa, huwa anatokea mtu wa kanadi kwa ajili ya kumswalia maiti au kwa ajili ya kumzika. Maulati Zainab anauliza wakati alipokwenda Al-Imamu Sajjad kumzika baba yake, akawa anauliza, kwani hakuna Muislamu ambaye angeweza kumzika Husaini? Kwa hivyo Husaini ataendelea kukumbukwa kwa sababu upande aliyokuwa yupo Husaini ni upande wa Mungu, ni upande wa Uislamu.